Leo asubuhi kumekuwa na mambo mengi kuhusiana na Ibra na Harmonize. Ni mazito kweli kweli. Ibra amemtuhumu Harmonize kwa kutaka kumfanyia vitendo vya ulawiti. Yaani ni kama Harmonize alitaka kumwingilia kinyume na maumbile msanii wake Ibra. Amefunguka kwenye posti yake aliyeposti baada ya Harmonize kuposti posti na kusema kwamba Ibra una roho mbaya. Umeposti kwamba nakudai bilioni 1 wakati wa sherehe yake ya mtoto wake, mjukuu wake Amara ambaye ni mtoto wa Paula. Alafu akawa ameweka na emoji pale ya kucheka. Sasa Ibra akaja akaposta akasema kuna maneno mengi sijaongea na vitu vingi sijaongea kwa sababu wewe ni kioo cha jamii, ingawa kioo chenyewe kina ukungu. Akawa anaendelea kusema, anasema cha kushangaza ni kwamba nimevumilia mengi, lakini sikutaka kuongea na ndio maana nawaepuka waandishi wa habari ili mengi nisije nikaongea nikakuvunjia heshima. Ila inaniuma sana kwa sababu umekuwa ni mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba ninamuua mama yangu wakati nina uwezo wa kumsaidia na kuweza kutoka katika matatizo mazito aliyokuwa nayo. Alafu pili akawa anaendelea na kusema kwamba inanishangaza kwa sababu mambo mengi nimepitia na nimevumilia, lakini unataka niendelee kunyanyasika, nianze kukuombaomba na kurudi kwako na kupiga magoti, au unataka unifanyie kama ulivyoniita chumbani kwako ukataka kunifanyia na jaribio lako likashindikana? Akawa anaendelea kusema kwamba mimi ni msela, mimi sio chakula bro. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa msanii Ibra akimtuhumu Harmonize. Mambo ni mazito kweli kweli. Hii ngoma inaendelea kuwa kubwa kati ya Harmonize pamoja na Ibra.